Na mtazamaji, mbali na hayo ni kuwa ukuzaji wa mmea mpya umeanzishwa katika kaunti ya Laikipia huku wakulima wengi wakitumai kuwa utawapa mapato. Mmea wa kuzalisha mafuta wa Canola ambao unasemekana kutoa mafuta bora ya kupika sasa unakuzwa katika kaunti hiyo na gharama ya kuukuza inasemekana kuwa chini zaidi ikilinganishwa na kilimo cha mahindi au ngano. Haya yakijiri, kaunti za Nyamira na Kisii zimepokea shehena ya msaada wa mbolea ya thamani ya shilingi milioni 800 kutoka kwa shirika la Action Africa Food Security Initiative ambayo inasambazwa na kampuni ya Yara East Africa.
Wakulima katika kaunti ya Laikipia sasa wanageukia kilimo cha mmea mpya. Kilimo cha mmea wa kuzalisha mafuta wa Canola kimeanza kukita mizizi katika kaunti hiyo, huku wakulima wengi wakishabikia mmea huo. Kulingana na wakulima hao, gharama ya kukuza mmea huo ni ndogo zaidi ikilinganishwa na mimea ambayo imekuwa ikikuzwa tangu jadi kama vile mahindi na ngano, na unatoa faida kubwa.
Hii mmea kwa in terms of production, ukiilisha vizuri, unajua kila kitu lazima ukilishe. Ukilisha vizuri kulingana na kampuni inasema unafaa kupata tani 1.5 to 3 tons.
Jimmy Irungu ni miongoni mwa wakulima katika kaunti hiyo ambao wamejituza katika ukulima wa mmea huo mpya, na anadokeza kuwa hajutii kwa uamuzi wake.
Na ndio ningeomba serikali ya county, juu ndio iko na imesimamia ukulima, iembrace diversification ya mimea yenye tumelima. Tangu nizaliwe nilikuta tukilima mahindi, ngano, mahindi, ngano. Lakini ni wakati sasa tunafaa tuanze kulima mimea ingine yenye pia itasaidia mkulima apate faida kubwa.
Nazo kaunti za Nyamira na Kisii zimepokea shehena ya msaada wa mbolea thamani ya shilingi milioni 8 kutoka kwa mpango wa kuimarisha uzalishaji chakula barani. Akizungumza wakati wa sherehe za kuzindua usambazaji wa mbolea hiyo, gavana wa kaunti ya Nyamira John Nyangarama alipongeza ushirikiano kati ya asasi za umma na zile za kibinafsi, akisema ushirikiano huo utasaidia katika kuzuia baa la njaa nchini.
Sasa wakulima mmesaidiwa na Yara. Yara imekupea mbolea, lakini usifikirie Yara itakuja kulima shamba yako. Lazima utengeneze shamba lako mzuri.
Mpango huo unashirikisha wadau mbalimbali kutoka sekta za umma na za kibinafsi na unatarajiwa kusambaza mbolea kwa zaidi ya wakulima 73,000 kwenye kaunti 22. Mbolea hiyo itatumika kwenye msimu wa sasa wa mvua ya vuli inayoonyesha kuanzia mwezi huu hadi mwezi Oktoba, huku wakulima wenye mashamba madogo katika kaunti za Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay na Narok wakilengwa.
So the system is going to match that farmer to the nearest agro dealer to where they live, because the registration was happening at ward level. So all the farmers that qualify will automatically get that message. They will just need to walk to the agro dealer that they will have been informed with their national ID and a unique code that will be sent to their phone.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.